Acha Bimlole, nasemaje? Mie kama kichwa cha familia leo posa hapa latolewa.
Zumbe, kama umepewa hongo ili uje unitindilishe, basi leo utayaona matilio yangu ya depo. Posa halitolewi.
Na mimi nitaisoma barua ya mapenzi live bila chenga.
Barua ya mapenzi tena? Unajua bado siwaelewi. Siwaelewi kabisa. Kwanza imekuwa ghafla sana mzee Zumbe kutaka huyu bwana atoe posa. Mbona unalazimisha Kitundu atoe posa hali ya kuwa wote tulikuwa na idea moja ya kutaka Kitundu atoe talaka kwanza kwa Bikachala, halafu ndo aje atoe posa. Leo naona mwenzangu umeng'ang'ana, unataka Kitundu atoe posa. Kivipi?
Mie huyu ni mwanaume mwenzangu, kwa hiyo najua hali anayoipitia pale ambako ataka kutoa posa halafu kuna kuwa na visababu visivyokuwa na maana vya kikulanina tu. Hiyo haikai vizuri, hata mie hainipendezi. Kama Bikachala mwenyewe kagoma kupewa talaka, hakuna haja ya kumnyima mke huyu. Akabidhiwe mke, atoe posa, hayo mambo mengine tutakuja kusovu huko baadaye. Yes, swadakta kabisa. Hivyo ndo inavyotakiwa mwanaume aungulume katika nyumba yake. Mwanamke amsikilize, sio mwanaume tena unalegeza domo. Ukiambiwa tulia unatulia. Bimlole, nadhani umemsikia mme wako. Baba mkwe kasema, kamaliza. Mimi nitoe tu posa. Kama ni ishu za talaka, baadaye huko nitakuja kumpa Bikachala kwa sababu sasa hivi kang'ang'ana, hataki kuachia bodi. Na mimi nataka kumchukua mke wangu Mwantumu nikaishi naye.
Lakini Zumbe, mbona imekuwa ghafla hivyo mme wangu? Wakati tulikuwa wote upande mmoja ya kwamba huyu kijana akatoe kwanza talaka kwa Bikachala, kisha ndo tuje tumkabidhi mke. Mwenzangu leo naona umechachamaa, umekuwa upande wa Kitundu. Unataka huyu tumkabidhi mke hali ya kuwa hajaachana na Bikachala. Unaujua ukwakwa wa Bikachala, lakini hiyo vita yake wewe utaiweza?
Bimlole, huyu si mtoto wa kike kusema kwamba haruhusiwi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya Bikachala. Huyu ni mtoto wa kiume, anaruhusiwa kuoa wanawake wawili watatu, ni haki yake huyu. Hana eda huyu. Kwa nini tumnyime mke kisa Bikachala? Bikachala ni nani? Ni nani wakati yeye hutushula kama tunavyotushula sie? Alafu kwanza ni dhambi kubwa kumwogopa binadamu mwenzako. Yule Bikachala anatushula kama unavyotushula wewe, kasema hapo baba mkwe. Anapinchula kama unavyopinchula wewe. Sasa kwa nini kumwogopa mtu? Hamna haja ya kumwogopa. Mimi mwenyewe japo kanigodula hivi shingo, lakini mimi namuogopa yule. Mimi namuogopa, sio muogopi hata kidogo. Na safari hii mimi nimechachamaa, lazima nimuoe Mwantumu leo. Natoa posa, kesho nitaita ndugu zangu tuje tufunge ndoa. Mimi hata ndoa ya mkeka, ili mradi tu nimuoe Mwantumu awe mke wangu halali.
Hayeni. Ila mimi kwani mnajua basi namuogopa Bikachala? Mimi simuogopi, mimi ni mwanajeshi mstaafu. Hivi mwanajeshi mstaafu anaogopaga mtu? Simuogopi, mimi huwa naogopa tu nongwa. Mwanangu sitaki adhalilike, kama anaolewa aolewe kweli, sio tena baadaye ndoa inakuja kuvunjika kwa sababu ya vitu vya kipumbavu. Ndio maana nimechachamaa katika hilo. Lakini kama Zumbe we mwenzangu umeona uono mpana kwamba huyu anaweza akamuoa tu kusiwe na shida, sawa, mimi naruhusu na mimi kama posa litolewe leo hii hii.
Umeweza mzee wangu, hadi hapo dili dani, hatudaiani. Na ile barua hutaiona tena, naenda kuiteketeza na moto. Tena ukaiteketeze leo leo, uache ukulanina we.
Zumbe mme wangu.
Naam.
Nimeruhusu posa hilo litolewe, na kama ni taratibu za ndoa harusi zifanyike. Nimeruhusu kwa moyo wangu mmoja.
Kaita, kaita. Amekwenda unasema karudi nyumbani kutembea. Ai, haolewi, atarudi nyumbani kutembea. Ala, haolewi tena, sema ayaya kaolewa, atarudi nyumbani kutembea. Ayaya kaolewa, atarudi nyumbani kutembea. Ayaya kaolewa huyo. Ai, ikaolewa. Ayaya kaolewa, atarudi nyumbani kutembea. Taratibu za ndoa zifanyike haraka Kitundu.
Mbona mapema tu?
Kitambo sana sijala ubweche wa shughuli.
Mapema sana. Eti ayaya kaolewa, tarudi nyumbani kutembea.
Ayaya kaolewa, tarudi nyumbani kutembea.
Ayaya kaolewa, tarudi nyumbani kutembea.
Ayaya kaolewa, tarudi nyumbani kutembea huyo. Kipaji unacho, ila tu ndo haya mahangaiko. Mwanangu, ngoja yapite tu, nitakusapoti kwenye mziki na utatoboa vizuri tu. Pole sana kwa mahangaiko, mateso huko kijijini hadi umetoboa kufika huku mjini. Kwanza nikupe hongera pia kwa kazi kubwa ya kutunza kibegi. Yaani katika swala ambalo nakupongeza Hadi sasa hivi ni kuhakikisha kibegi bado kipo mgongoni licha ya harakati zote ulizopitia. Hongera sana mwanangu Shemtoi.
Lakini kumbuka nilikuahidi Faza kutunza hiki kibegi hadi siku tutakayoingia mahakamani. Of course ningejisikia vibaya sana kama hiki kibegi kingepotea katika mikono yangu. Ndio maana nilikuwa nawekeza muda wangu mwingi, akili, nguvu katika hiki kibegi. Hadi siku ya leo nimetoboa nacho. Na of course tumemishi wito wa kwanza wa mahakamani, lakini sio mbaya. Second round tutakuwa mahakamani na tutamkaanga Bi Kachala vibaya mno.
Na tutamkaanga kweli, kwa sababu ni mshenzi sana yule mwanamke. Mimi nimempa option zote za maisha. Nimemwambia ajisalimishe, kubali kwamba uliolewa na mimi, uza huo mjengo, turudi kijijini tukafanye maisha yetu kama mwanzo. Vyote hivyo kakataa. Sasa ili kuonyesha kwamba mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke na mali zangu mimi haziibiwi kirahisi hivyo, tutamkaanga kweli. Mavia kweli hawezi kutuibia kirahisi namna hiyo. Ule ndo urithi wenu, eh? Sasa nyie mtarithi nini kama mashamba yote kauza, ananunua nyumba ya kifahari? Huo si ushenzi? Alafu anaishi na vitoto vidogo eti vibenteni. Pesa zangu mimi unakula kidade na vibenteni? Hilo swala haliwezekani.
Tunakwenda kumsweka jela. Of course, we are going to take him to the jail.
Mwanangu, naona sasa Kiingereza umekimasta vibaya mno. Unakiforofota kama umechanganyikiwa. Safi kabisa. Application ya Ticha Zungu hiyo, eh?
Na vipombe kidogo hivi.
Najua. Sasa Bi Kachala, angalau zamani nilikuwa na upendo naye kidogo, mapenzi yalikuwa bado yanayumba yumba kwake na namuonea huruma, lakini sasa hivi sina huruma naye. Nimekuwa samagogwe, sina uchungu naye tena. Naenda kusweka jela yule mshenzi mkubwa yule.
Na mali zetu zote alizoiba lazima zirudi.
Lile jumba la kifahari analotambia lile gorofa lile, mshenzi lile tunalipiga mnada, alafu pesa tutakayoipata nitachukua kidogo nitakupa mwanangu Shemtoi kwa sababu ya kuendeshea shughuli zako za kimziki. Inayobaki mimi nitaenda kufanya shughuli zangu huko kijijini. Yule mbona mshenzi mmoja tu.
Basi hapo umemaliza Faza. Katika siku ambazo umeongea kitu cha msingi ni leo. DJ, leta mji.
Halo.
Wewe mjulusi, mjusi kafili, kenge usiokuwa na mkia, nisikilize kwa makini. Umeng'ang'ana yeye, hutaki kutoka kwenye geto langu. Sasa mimi nakuachia geto, naondoka. Nasepa, naenda zangu kwenye mipakalika yangu huko. Nitajua mimi nimerudi sijarudi, whatever the case. Sasa wewe ndo utajua ubaki humu ndani au uondoke, utajua wewe. Umeamua kubaki humu 24 hours, whatever.
Usifanye hivyo bwana. Sasa unaniacha na nani humu baby?
Nikome, mimi sio bebi wako.
Sawa Stella. Basi naomba twende wote. Mimi siwezi kubaki humu peke yangu. Sasa mimi nitabakije humu alafu sijala, njaa inaniuma.
Nenda kamwambie bibi yako akupikie.
Stella.
We niache.
Stella baby my sweetie.
Siti ya bibi yako.
Stella, why you leave me alone?
Fala kweli. Kwa heri.
Sasa itakuwaje? Kashanitelekeza huyu demu. Nitaendelea kubaki humu ndani, lakini humu ni salama zaidi. Toka niingie hapa sasa hivi na kama masaa 6 hivi 7, sijalambwa kofi wala nini. Inaonekana hii ni sehemu salama zaidi kwangu. Nikirudi kule matatizo. Lakini huyu dada alikuwa ananipa vibe japo kwa ugomvi, lakini alikuwa ananipa vibe najisikia amani, kaniacha. Stella! Stella rudi! Jamani. Cheki sasa. Tengu. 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 Mbona kizazi kinakwangua? Mbona kizazi kinakwangua? Tengu. Cheki sasa. Tengu. Kizazi kinakwangua. Kizazi changu kina nini tena? Ha? Kizazi cha kwangula.